Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Macho. Nakaa hapa nasikia nimechoka, niko na uchovu, tafadhali. Na mimi naweza kuomba tu. Juu mliagree na huyu mtu ako willing kutoa hizo pesa unaitisha. Tumalize tu hii kesi iishe ndio tuweze hata sisi kwenda.
Devi,
Na tuko na maneno mingi, tuko na vitu mingi sana tunafaa kuota.
mimi nilikuwa naona hivi
Na kuna watu wengine tunashughulikia mzee.
kwa 1.6, unaona?
Unaona? Tusishinde kwa hii kitu moja.
Hapo tusimamie hapo kwa structures. No, structures ni kweli. Sasa bila kupoteza muda. Unaona? Juu watu wamechoka. Tuingie kwa hizi zizi za ng'ombe na nguruwe, unaona? Tuangalie value ya hizo vi.
Na yeye Baba Susan ako sawa?
Kwanza nipige simu kwa akili yangu ndio nisikie kama hiyo mahesabu imesaidiana.
Ni sawa.
Alafu hiyo kijana yako
Sasa iko hivi.
Anapigia wakili.
nitafutie ka kitabu hapo tuandikiane.
Ni sawa sawa tu. Niko naona hivi Dave.
Kitabu bali
Unasikia amesema kitambo tupatikanie, so ni kama anaingia box.
Nitakubali.
So mimi niko naona hivi.
Ni kama anakubali.
Angalia Mr. Tom 1.6 ni ya hizi vitu, unaona?
Lakini huyu mzee ni mgumu. Eh?
Na ni kama kuna watu ambao wanamsupport.
Kuna wale watu wako behind hii kitu.
Huyu mzee eh?
Aya, angalia tena uangalie.
Ako na kiburi, hii kiburi yake si ya kawaida.
Devi, Devi, ningependa muangalie hivi.
Naona hiyo kiburi yote.
Mahali hapa kuna stima. Na unaona imevutwa wapi?
Na hakukuwa na stima.
Na kukwa stima. Kuna maji which is very costly kuingiza kutoka huko barabarani. Unaona? And then hii structure hata ukiangalia si ile cheap, unaona ile imetengenezwa classic. So, alafu ningependa juu anashuka pia si tusimfinye, si unaona kuna stock, kuko
Nimeangalia huko hata hizo nguruwe ameundia, amejaribu.
Bro, unajua
stocked.
Ah, unajua shida nayo, Ndoro.
okay, nilikuwa najiulizaje?
Unaona kuko stocked.
Nilikuwa najiulizaje? Kuuliza tu si ujinga. Hiyo pesa siwezi hata nibaie mzae pahali na nijenge ama itakuwa cost.
Ah.
Vile naweza
Itakuwa cost kwa sababu
Hii unaona iko barabarani we.
Nikuulize aje?
hii shamba.
Hii ya barabarani.
Devi, nikuulize kujenga, kununua nini?
Unaona mahali hii shamba iko?
Umeongea naye?
Yaani iko sawa. Ni kama tumeongea. Leta ka kitabu hapo tuandikiane hiyo maneno niwekee hiyo pesa.
Ngapi?
2 million. Hiyo ndio tumeelewana. Wewe usanye utafute
2 million ukiwa na zile manguruwe
hiyo bado tutaingia huko tufanye mahesabu.
Hapana. Hiyo tumesema ni 1.6. Nilikuwa nimesema 1.7.
kama hakuna hiyo.
Kama hakuna hiyo, tuka agree mgawane hiyo 200, wewe ubebe 1.6, ibaki hivyo ya structures. Sasa tunaingia pale tufanye value ya mifugo. Ndio sasa tuongezee kwa hiyo pesa 1.6.
Sasa kenye tutafanya kwanza niwekee hizi alafu tuende tuongeze hiyo value.
Good, good. Leta maandiko.
Leta kalamu tuandike hiyo na niwekee hiyo pesa kwa simu.
Leta hizo vitu. Dave, wacha kwanza muandikiane hii, alafu tuingie pale. Akiona ile pesa tutaonelea inafaa, ni sawa tu.
Haya.
Akiona haifai.
Before goja. Before utumiwe hizo pesa. Kuna kitu moja. Mimi kuna vitu tuwezi fanya hivyo mnadhania. Kutumania pesa hapa na kuandikania hiyo mnaandikania hapa it's not possible. Na itafanywa hivyo. Devi, uko na wakili wako. Huyu ako na wakili wake. Na juu huyu mzee kuna venye anajifanya mjuaji, tusifanye hii kitu kimaramara. Nataka hapa mkubaliane. But hizo pesa mimi kwangu ungeniuliza kama itakuwa vizuri, uniambie kama kungekuwa kila mtu ako na wakili wake. Ongea na wakili wako, si uko na wakili wako? Si ameongea na wakili wake.
Kwani Dave wewe uko umepigia wakili wako?
Before utumie huyu hizo pesa, before utumie huyu,
Uko umepigia wakili wako?
Leo na meza mpigia.
before utumie, kwanza uongee na wakili wako akuambie.
Mimi nafikiria vile ulikuwa uko juu ulikuwa umemtayarisha.
Na mimi ningesema hivi kwa hisia za ofisa venye amesema, hisia zake zina make sense. Lakini now since because wakati tuko nao hapa, inapaswa wakili akuwe hapa karibu, akiona maandishi na stamp ya wakili ndio uwe na mata kwa hii kesi, ndio isije ikasema kulingana na venye walifanyia huyu mzee, ambayo mimi umekubali na kimimi. Sasa kama ningefuata sheria ambayo inafaa, huyu mzee angepata haki yake kwa njia ambayo inafaa.
Kwa sababu mzee hakuwa na wakili wake akichukua pesa. Mzee ana wakili, si ni kweli?
Walifanya kienyeji.
Walifanya kitu kienyeji.
So pigia wakili wako muelewane.
Sasa kwa sababu wewe pia uko na wakili wako, na huyo wakili anaweza kusimama kwa gap, akuje atestify kweli hiyo kitu inafanyika, ni ukweli na ni ya haki, na pesa ikienda iende kwa mahali inafaa na akuwe na kila kitu. Ndio siku huyu mzee anaweza kuja kugeuka aseme haukumpa pesa. Unajua kwake atasema ni kweli haukumpatia pesa.
Ndio
So ile kitu nataka pesa, hakuna pesa ya simu. Ni sawa?
Yes.
Hii ni transaction through is either through bank. Ndio kama ni check utaenda, kama uta request from ule mtu mwenye ako na check book apeane, aandikiwe check, ndio ile pesa ikitoka kwa ile account ikienda kwa account yake, kuna hiyo transmission ambayo itakuja hapa in between ya kusema mulimaliza biashara. So saa hii agreement that I agree that I will receive the
muandikanie tu amekubali agreement. Yeah. The money. Hiyo agreement saa hizi muandikanie, but transaction ya pesa
hiyo tu imetosha.
Na sasa niulize.
mfanye na mawakili.
Nyinyi maafisa niwaulize. Leo kukiwa Sunday. Debi. Leo kukiwa Sunday. Mawakili wenyu kama wakili wako ataweza kurespond nini?
Unajua si lazima waifanyie hapa. Si lazima waifanyie hapa.
Monday, there is
Hapa ni agreement. Hapa nataka wakuwe tu na agreement watapatana.
I so and so, I do here, I do by agree that I will give back the property and whatever back to owner, and I'm ready to receive my money back.
Agreement hapa iandikaniwe, tuende pale tufanye variation.
Mwanaume, ni vizuri tuweze kusikia kutoka kwake. Unajua sisi tumekuja as a team. Unaona? Yeye anaweza sikia kwa peke yake, ikae kama anakubali shingo upande.
Nyama
Unajisikia uko sawa, tungojee Monday sasa.
Atasema unajua Kenya tumeongea hakuna kitu tunaficha.
Iko sawa.
Tungojee kesho Monday.
Kenya itakuwa hapa ni agreement, amekubali anini. But hiyo
Kwa tumeongea na wakili.
naandike tu, tupatane kwa wakili
mpatane kwa wakili masaa fulani. Agreement. Ndio hii kitu tusifanye kimaramara ikuje kuleta tena shida baadaye.
Lakini kwa saa hii nilikuwa naomba tuingie huko kwa mifugo tuangalie tuzile
Ndio tuwe ndio muandikanie agreement.
No problem.
Muandikie agreement kama tumefanya valuation.
valuation ya hizo ngurwe.
No problem, no problem, no problem.
Acha nipatie ndio atueleze. Acha nikuweke hii.
Sasa tutaanzia hapa kwa tank. Hii ni ya 10,000 liters.
Mzee, kitu moja.
Hebu kuja udiscuss hii maneno.
Tank na structure hizo ziko kando. Sasa tunafanya variation ya mifugo.
Okay.
Yes.
Okay.
Hizi zote
Hiyo 1.6.
hiyo imesimamia mpaka hiyo tank na kila kitu. Sasa tunafanya variation ya na mpaka structure tumefanya nini hiyo one nini. Lakini sasa tunafanya variation ya mifugo.
Mifugo. Angalia kama huyu mjamzito.
Hizi ni ya 40K.
Hii ni 50.
Mjamzito na ni mkubwa.
Hii ni 50. Hii ingine ni 50.
Hiyo ni 100.
Hii ni Duroc.
No?
Inazaga watoto wengi sana, hata itakuwa bahati sana kwa you Dave.
Hizo ni 100.
Hiyo ni 100.
Mna nani anafanya hiyo hesabu?
Sasa huyu ni mjamzito, huyu anasema ni pesa ngapi?
50.
Nasema hizo ni 50-50.
Dave, nataka ugeuke hapa kwanza tusikie na bei.
50-50.
Hii ni
Nimesema 50.
50.
50.
Eh.
Ikiwa mjamzito hivi. Haya, hii ingine nayo
Ingine bado mzito ni 50.
50.
hii 50. So hiyo ni 100.
100.
Haya, let's go. Endelee.
Hapa kuna wengine wanakuwa karibu kuuza kwa farmers. Wako wasita kila mmoja.
Na sijui kama unaandika hapo Dave, hiyo ni hand.
Nataka mtu akuwe na nini? Andika.
Oh, okay. Oh, ni mfanyikazi amesema.
Hebu cameraman anaweza kumulika hapa vizuri. Haya mzee.
Haya, calculator nani ako nayo hapo?
Okay.
Mzee mwenye nguruwe. Angalia hapa. Hawa nguruwe ni 1, 2, 3, 4, 5. Hii kila moja ni ngapi hizi?
Nitawapea na 30.
30 ni mingi, 30 ni mingi.
Hizi ni kubwa, hizi ni ndogo sana.
Eh?
30 ni mingi.
Wako almost kufika kwa nini? Kwa farmers.
Farmers yote.
Ujue kujumuisha hawa wanyama ununue wote ni kujitolea kubwa.
Ni kujitolea.
Na ni urafiki tumetengeneza badala ya kukwambia beba tuweke.
Lakini si unajua ni kitu haikuwa kwa project yangu.
Fanya hivi, fanya hivi, haiko mapenzi yako, lakini kesho utaona manufaa juu iko tu kwa jirani. Fanya hivi, si ziko tano. Eh? Sema na so. Ni sawa.
Ai. So simefinya moja
So ni sawa.
So hiyo ni ngapi?
20.
Eh?
Moja.
Eh?
Simufikisha angalau 25.
So hiyo ni 100,000.
Hiyo ni 100,
Eh.
100.
hiyo ni 200.
Mufikisha angalau.
Hii
200,000.
Eh.
sikiza,
200. Haya, kuja side
Eh.
nataka tuende kwa utaratibu.
ingine.
Eh.
Pale kuna mbili ziko wajawazito,
Eh.
200,000.
hizo ni 100 100 pamoja na hii tano mbao mbao.
Eh. Eh. Eh.
Zile kubwa moja ni 50, ingine 50.
Eh. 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 Eh.
Hizo ni 200.
Haya, sikiza, hii 50 plus 50
Eh.
100.
zile wajawazito.
100.
Hizi nazo juu ni ndogo, moja moja mbao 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 na ni tano.
Mm.
So
Hizo ni mia, hiyo ni 100.
Mm.
200K.
200,000 plus hizi 1
Haya, kuje pande hii.
Haya, hizi zingine ni ngapi?
2 3 4 5.
Hawa ni watano bado, lakini wao ni wakubwa kushinda hawa.
Haya.
Zinaonekana kila moja moja
Jumuisha bei tu. Haya, 1 2 3 4.
25.
5 iko chini.
Eh?
25.
Iko hapo imelala.
Ile kubwa tu ni hii moja, my friend.
Ni zote.
Ah, hii haiwezi toshanisha na ile.
Siwamsha zote uone.
Hapana, kubwa.
Sikiza, na tuweke atiri muthuri.
Wako kubwa. Eh.
Tutulie tu tusikizane. Juu ya wale wadogo wawili.
Fanya na 20 hata kama hizi zingine.
Si hawa ni wakubwa kushinda hawa.
Nataka tuongee kwa nini kwa utaratibu.
Eh. Eh.
Juu ya wale wadogo. Wake up.
Eh, wako karibu hawa kwa soko.
Enyewe nika
Eh, wako karibu kwa soko.
So hizo unasema
zimefika.
Kwa hivyo
ngapi?
Ni sawa sawa.
fanya 25.
Eh?
25.
Hapana, fanya tu na 2020.
Ah, hapo mmekuwa mmefinya.
Tutikahume,
Fanya na
Ah.
tutikahume.
20 20.
Fanya na 2020.
Eh. Eh.
Tutikahume na ni kwirutira.
So hii ni 100 ingine.
Tusiheme.
Eh.
Haya, hiyo ni 100.
Hiyo ni 100.
Haya, hizi nazo 1 2 3 4.
Hizo ni 300.
Hizi ni sita.
300.
Pia wakubwa sana.
Hizi ni ndogo.
300,000.
Eh.
Haya, hizo ni 300. Hizi nazo ni ngapi? Hebu let me
Hawa
Hizi ni ndogo, hizi ni
see.
ni wa sita.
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 Eh.
Na ni ndogo sana hizo kwanza.
Hebu nione.
Hizo maybe
Sio sana.
Hizi nitaingia ndani niweze kuona size.
auze 5 5.
Hebu nione. Acha niingie ndani.
Pita pita.
Hizo maybe auze 5 5.
Already tuko 300 Devi, eh?
Wacha.
Hapa kunafunguliwa aje?
Nawafungulie.
Okay, ni sawa. Wacha nione hii size yao. We, swine.
1 2 5 6
Nguruwe wanaitangwa swine, eh?
Yeah, ni sita.
Hawa ni sita na ni wadogo. Bro.
Hao naweza fanya na 15 15.
15. Ah, hiyo zilikuwa zimefika 300.
Eh, wako sawa. Hii ni 90.
300.
Haya, 1 2 3 4 5 6. So hizi tunafanya na 15.
15 wakuja 90.
Eh?
90,000.
90,000.
Yeah.
So mifugo ni 390.
390.
Twende kwa ng'ombe.
Lakini kuna ng'ombe. Hao ni kwa nguruwe.
Ndio, nguruwe ni 390.
Eh, okay.
Tunaenda sasa kwa ng'ombe.
Okay.
Hiyo inaweza kuwa ni mbaya sana mzee. Hii ni mbaya. Unaona venye unaona hiyo mdomo.
Haya.
Kwanza ikiwa na ball ni mbaya sana. Ikiwa na mimba.
Niingiaga hapo naogopa kuingia.
Mzee, ikiwa na mimba hiyo. Mchezee.
Ni kubwa. Ina sonde.
Hii hata nimefinya bei sana, ni vyenye nimeamua niondokee.
Okay, tumefika 390 kwa nguruwe.
390. Tuseme kama ni 400.
Sio kama 390 kwa nguruwe.
Hiyo hata inafaa kuwa 350. Unajua tuja bargain.
Barikiwe mama.
Haya.
Hawa ni ng'ombe wa maziwa kabisa.
Amusha hiyo ng'ombe mzee. Ĩtagwo atĩa nguno?
Itago Cynthia.
Eh?
Cynthia.
Ai.
Inaitwaje?
Eh?
Niko na jina hapo kwa masikio.
Inaweza kuwa inaitwa Cynthia. Shaibatiza jina.
Ĩno ĩtagwo atĩa? Jabi. We Jabi, ukira. Toto gĩkĩ, ukira. Jabi. Sasa ongea mambo ya hii ng'ombe mzee.
Sasa huyu ni Fleckvieh. Fleckvieh.
Fleckview.
Bei yake kutegemea na maziwa.
Fresian.
Fleckvieh Friesian. Kutegemea na maziwa hiyo ni 200,000. 200,000. Kuna mwingine hapa anaitwa Red Friesian. Maziwa yake ni mingi bado. Huyu nitampea na 250.
Hebu mulika hiyo maziwa yake kama ina.
Huko kabisa.
Hii ng'ombe hakuna hapa ng'ombe ya 200,000.
Hawa kutegemea na breed. Breed iko kabisa.
Hapana, hakuna ng'ombe hapa ya 200,000.
Hapana mzee.
Haya.
Ai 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 hawa
Fanya hivi, fanya hivi. Niko katikati yenyu kusikizana. Hatujakuja hapa sana juu ya kuweza. Tunataka tu kusuluhisha.
Solution.
Solution.
Huyu ndio mama ya ule ndama. Huyu. Oh, huyu bado ako na mimba.
Yako na mimba huyo.
So, wacha hii ng'ombe ikuwe 170.
Hapana, fanya 200 200 ikuwe yote. Nimejumlisha tu haraka.
Si pesa mingi.
Hii ng'ombe ni ya maziwa bwana. Iko na inakamuliwa.
Hao maziwa wako na mingi hata. Hebu ipige, angalia mzuri.
Inakamuliwa. Kama unaonaje? Najua mimi namconsider sababu hiyo inakamuliwa itarudisha hiyo pesa. Unaonaje? Eh. Najua kama ikamuliwi ni kitu ingine, lakini unaona inakamuliwa. Kama ikamuliwi ni kitu ingine, lakini unaona kukamuliwa.
Hizi ng'ombe mbili zinakamuliwa mzee.
Zote zinakamuliwa maziwa mzuri.
Sasa
Inatoa lita ngapi?
Maziwa mzuri. Iko na 20 kwa siku na hii 20, lakini wao wako na dume.
So jioni, asubuhi inatoa.
So bado ni wajawazito.
10 10, wote ni wajawazito.
Okay, tufanye mahesabu rahisi.
Wachana na maziwa, tunataka ng'ombe.
Hizo ng'ombe sasa
Inategemea na maziwa, si ati unaona kisimamo ya ng'ombe.
Okay, tunaangalia amesema ni wajawazito na tutaita daktari atatuangalilia inakamuliwa na ni wajawazito. Sasa wacha mambo mingi ya 200 200 zote chukua 320.
Hata 320 ni mingi.
Fanyeni 350. Hapana. Ah, ni ng'ombe wa maziwa.
Zote mbili. Hapana, zote mbili.
Niliwanunua. Unajua kama wewe hawajakaa sana.
Chukua soso. Hizi zote mbili chukua 200.
Ah, ni kununua nilinunua tu juzi. Hawajakaa sana.
Ununua pesa ngapi? Na usitudanganye.
Ilikuwa 150 na hii 150.
Si uuze tu hivyo, uza tu venye ulinunua.
Nimepea dume. Nishawapea dume. Na ile dume nimeweka ni ya 9000. Naona kila moja. Sasa itazaa ndama mzuri. Kwa hivyo bado itakuwa mzuri.
So hiyo ni 18,000. Hiyo ndume ni 18,000.
Kwa hivyo igieni hapo 200,000.
So 3 3 sema
Eh?
Wacha igie tu hapo 200 200.
Hapana.
wacha ikuwe 310 zote pesa. Chukua 300.
Hii itasaidia kijana sana.
Hapana.
Chukua 300 mzee.
Hii ni mbuzi.
Chukua 300.
Bado kwa pande hii
Haya, hii ngoja kwanza tuagiri pande ya ng'ombe. Tusirukaruke. Hii ni
Chukua 300 mzee. Chukua 300.
1
Mi hata nilikuwa nimesema 320, lakini sasa unaona wenyewe wamesema 300.
nimekwama hapo, lakini kulingana na dume yenye nimeweka hiyo mbegu ongezeni kila kumi kumi ndio ikuwe mzuri.
Chukua 300.
Haya, zikakuja 320.
320 na hiyo tumeagree.
Haya, 320 plus 390 ya nguruwe. Ni kweli? Nataka tuende kwa utaratibu before tuende.
Iko kabisa.
Hebu hiyo idadi inafika pesa ngapi?
Inafika 600.
390, hebu fanya na calculator yako. 3
390 plus 320 inafika 610.
610.
610.
Haya, tuende kwa buzi.
Tuko na buzi per day ingine. Ama bado hutaki buzi?
Mulika pande hii. Ngoja na hii utatuuzia bado.
Hii ndio iliuma mzee.
Chunga sana we usiume.
We Mutina, oka.
Wewe.
Hii ndio iliuma mzee.
Tulia. Hiyo inakuwa hatari sana.
We. Hii ni breed gani?
Hii ndio iliuma mzee.
Hii
No Mutina wa kawaida eh? Sasa sawa.
ni ya kawaida tu.
Haya, kuja. Naitanga Mutina kama DJ Afro. Sasa hii mbuzi ni how much? Ni kadogo.
Hii ni zile za maziwa.
Hii mbuzi naitwaje?
Ni kadogo lakini ni kadogo.
Porcupine.
Eh?
Jege.
Inaitwa hapana.
Ah. Kuna jina inaenda kulingana na hiyo.
Kuna jina ingine ya Kirigasa hapo. Oh, Sanel.
Ah.
Eh.
Eh, aha.
So hiyo ni ngapi?
Hiyo ni ya maziwa tutaipea 20.
Na mfuko ingine hata umbo utatuuzia?
Kagoiga goithia, shika shika.
Hiyo inategemea kama utawezana nayo.
So hizo ziko
Hii anafaa yake 10,000 bwana.
Hii mtina iliuma mzee.
tunyihanyihirie ndio tondu na ngui no tukugura. Ona ngui no tukugura.
Si kuna kengine hapo katoto sasa ziende pamoja juu kananyonya.
Oh, zote mbili zienda nisha bao sasa.
Zote kwa pamoja.
Haya, mbuzi bao ongeza hapo kwa 610.
Nimeongeza 630.
Zinakuja? Kuja bado. Haya. Ya ngui hiyo.
Hapana, umbo tununui.
Hapana,
Hapana.
Sina hama hapa sasa itahangaika. Sitaki niache kama inahangaika hapa. Kama ni kuchukua kila kitu uchukue.
inaitwa aje hiyo mbwa? Bosco Motish?
Hapa juu kuna bata hapa.
Moti, moti, moti.
Kuna bata hapa juu. Tutapata tu ndio bado tusipee bei.
Bata. Haya. Ni wewe tia kule
Ndio useme kama bado unataka.
hiyo weight yenu mchunge hizi daraja nasikia kama zinaweza shuka.
Mzee, usikuwe unatafuta tafuta kitu ya kukupea.
Fungua.
Najua tutapelekana.
Fungua wapi?
Pelekana na wewe mbali sana.
Fungua. Zimefika 6.
6:30.
6:30. Hello.
Tagura.
Tagura.
Tagura. Weta. Weta.
Safi.
Kifungua. Fungua hapa.
Mzee, hizi mifugo ndio ulikuwa unasema milioni 3.
Yote tukifanya mahesabu itakaribia. Plus hiyo disturbance.
Disturbance yako hiyo.
Mzee, umewahi disturbiwa wewe? Unajua mtu akidisturbiwa kunaendanga aje?
Unajua maana ya disturbance ni nini?
Si hata hiyo ya kuhamishwa ni disturbance.
Haya, mulika hapa.
Umetusumbua sana.
Ungetambaa kwa magoti ndio ujue kumbe kuna disturbance.
Wewe ndio unafaa kulipa hiyo disturbance.
Hawa ni wale wakubwa. Wako na bei.
Wanaitwa goose. Hizi zinaitwa turkey.
Take na wale ni goose.
Director. Hizi ni turkey ambazo ziko juu. Si ndio? Hawa ni turkey.
Hii ni pesa ngapi moja?
15,000 each.
Aha. No.
15,000.
Hiyo huwezi uza bei ya mbuzi.
Hawa wanakuwaga na bei.
How can you sell? How can you sell it at a price of nini? That goat iko huko nyuma.
Zinataka.
Ha, taki inakuanga na nini?
Zinataka.
Na?
Inakuanga na bei kidogo.
Saa hii nataka kwanza tuelewane hivi.
Inakuwaga na bei.
Haikuwa ati tunakununua kwa kuweza. Tunataka kusuluhisha. Because hata hatukuwa tumepangia hii, tulikuwa tumepangia structures peke yake. Ni kweli Dave? So nataka you make it easy for us ndio usibebane na sisi, hata kama hatuna ana experience ya ufugaji, abaki akiendelea na either mfanyikazi wako mmoja. Unaona? Lakini wafanyikazi utuzi. No area ni gutuongerera mutina ucio wi hau nja niguo. Hiyo umbwa.
Hiyo tutaongelea, hiyo tutaongea.
Mutina utuongeze. Sasa hii fanya hivi na ngiri tano tano.
Unataka kuuzisha umbwa iliuma baba yako?
Hapana, fanya saba basi ikuwe 15 zote mbili.
Okay, 6 6 sawa sawa.
Utaipea umbwa.
75 75 15,000.
Mambo mingi. Haya, ongeza 12 hapo kwanza.
Hapana.
We umbwa yako haitakikani.
Hiyo
Unaacha umbwa iume baba yake tena urudi umuuzie.
hiyo tutaua.
Ah, utadunga sindano itulie.
Hiyo tutaua hiyo umbwa.
3:30 ilikuwa 6:30 ni kweli?
Kwani imekonda sana ni.
630.
Okay, turudi kwa biashara. Ilikuwa imefika 630.
630.
Ongeza hapa 12K.
15,000 15 75 75.
Kwani hii inatokanga pesa ngapi doro?
Hapana. Bata ici ndakora ti kota atununue ati tunaweza. Nakwambia tunajaribu kufanya kile.
Ah, ni sawa, wacha tuweke hiyo 12,000.
Weka 12,000 hapo.
Moja 6K, moja 6.
642. Inajua.
Hapana, hizi vitu ni za 1500 1500.
Inategemea mwenye anauza na mwenye ananunua.
Haya.
Hiyo kama ungejua bei, nakuwaga na bei sana.
Haya, ni sawa sawa. Nisiendagio haria Gatito. Unajua pale huko Gatito, Jacksons wanauzanga.
Aenda uliza tu bei.
Haya.
Wanauza ngaje?
Okay.
75.
Okay, sijui lakini nasikianga watu wakisema zinakuanga na bei, but mwenye nilikuwa amesikia amenunua alikuwa amenunulia sasa pale nimetajia mimi.
6,000.
Yeah. Sasa nataka tukuje hapa. Hapo nimefika 642, ni kweli?
642, yeah.
Hizi ni goose. Ni kweli?
Kuna hawa wawili.
Hii goose ni pesa ngapi?
Moja naweza fanya na tano tano.
Asa ici tiri goro guo.
Yeah, inanga bei.
Goose inafaa thao.
Asha kira njũĩ rĩ, yo nĩ ĩrĩ goro yenyewe inakuanga na bei kushinda hii dark. Unajua hii ndio dark hii dogo, dark ya kawaida.
Hiyo ina bei.
Hii ni goose.
Hizi ni vitu za elfu elfu moja moja wewe mzee.
Fanya hivi
Ah, wewe unapuuza vitu yangu sana wewe.
Wacha maneno mingi bana.
ĩkorwo atĩrĩrĩ, ũguo ndakwĩra rĩ,
Hizi ni za 500 500. Hii upata hii.
weka ngiri tatu zote mbili.
Hii.
Sio hizi, tunasema goose hizo goose.
Ah, guza chukue elfu elfu.
Hizo weka ngiri mbili.
Hapana, hapana.
Weka ngiri mbili zote mbili hizo goose.
15 15. Acha niweke ngiri tatu.
Weka ndio sasa tujue ile kitu utatukata hizo vitu zote.
Ah, zile zingine hata hufai kuhesabu.
Ndio tujue utatukata nini.
Zile zingine hufai kuhesabu.
Ah, hizo zimekuja 6.
3000 15 15. Kwa hivyo tumefika
Hizi hufai kuhesabu hizi.
3 642.
Zilikuwa zimefika 642 tukaongeza ngiri tatu. Ni kweli? 645. Ni kweli?
645, yeah, yeah.
Sasa tuko kwa dark yenyewe, hii dark hii.
Hizi ndoro.
Hii ni ya kiume, hii ni ya kike dark. Hizi dark utaweza kupatia na 300 300.
Ah, hata na tunaona hivi.
Ah, hapana, girigiri.
Mzee, wacha hizi tuchinjie ile umbo yako juu imekonda sana.
Ah, hapana, wacha kuniharibia jina wewe.
Umbwa inauma mzee, alafu mtu hizi
Siwache tu hivi, tuache tu hivi tuchinjie hiyo.
Ala toto getoti hizi unaweza tuachia.
wacha hata hii hata by the way, hata afande umesema,
Hiyo achane naye, tutaongelelea ama niamue kwenda nazo.
Haya sawa, hiyo watuachia wacha.
Hiyo naweza enda amua nazo.
afande umesema vizuri, hii wapigie ile umbwa yake.
Hizi mbili wacha tuchinjie hiyo umbo bana.
Haya.
Kama
Nataka tukuje back the business. Back the business.
Yeah.
Ijue kuna mtu, ijue mwenye shamba
Biashara imekuwa ni 6
kuna mgeni,
amerudi.
kidogo.
Ijue mwenye shamba
kuna mgeni.
Tumekuwa kidogo tuko 645.
amerudi.
Ifanye 650.
Hapana, si tulie tuongee.
Eh.
645 hiyo mifugo yote hatukuwa sisi tumepangia kununua.
Yes.
Unaona? Tukate hiyo 40 iko juu.
Ah, nyinyi mnataka kumaliza.
Twahũthĩra tigiti. Naelewa?
Kuna kitu inaitwa bargaining.
Tunatumia hata si bargaining kuconsider.
Na wakili unajua analipwa. Unajua wakili analipwa. Sasa hii kazi yote
Kuna ile hata ime
Si bado mimi nitalia, usiniambie maneno ya wakili.
inaingia hapo.
Pia wangu nitalipa.
ndaigua
Wakili analipwa.
ndaitwa
Pia wangu nitalipa.
Mzee, wacha kutupanga, tutakupanga.
Pia sisi tuko kazi tunalipwa.
Hata sisi tunafanya kazi.
Hata sisi tuwezi kuja hapa bure.
nimesikia unaitwa Baba Sue.
Hata sisi tuko kazi tunalipwa.
Ni kweli? Baba Sue.
Ni kweli.
Hatukuwa tumepangia hii biashara. Unaona? Lakini unaweza elewa ile tu ufanye kuconsider watu, toa hiyo 40.
Ai.
600.
Nyinyi kuna nikunisukuma mpaka kwa kona.
Haya, sikiza. Hapana. 6 listen.
Wacha hii 40 ya juu wacha tupewe.
Tumemwambia amekata hiyo, amekata hiyo.
Kata hiyo 40.
Sasa mwenye aliwaleta hapa ndio atalipa.
Mzee, wacha kutupanga.
Haya, 600.
Sio kazi yako peke yake tunafanya.
Wacha turudi kwa biashara. 600
Yeah.
Hii kazi ni wewe umefanya ikakuwa ngumu tukakuja mpaka huku.
uongeze 1.6. 600K, 600K Plus 1.6.
Kuja 2.2.
Inakuja ngapi?
2.2.
2.2.
Hiyo na milioni 3 ilikuwa inatoka wapi, mzee?
2 points. Inakuja?
Yeah, disturbance 2.2.
Aha.
Eh. 6 plus 6, yeah.
Yeah, thank you, thank you, thank you. 2.2.
So hapo ni hiyo ni milioni 2.
Rĩu rĩ 2.2.
Hiyo ni milioni 2.
Na kuna kikao ya wazee. Athuri mokiragio. Wewe unaikara, unajua ni mtu wa huku. Wazee wanaamshangwa.
Wenye alikuwa amewakalisha amshe.
Hapana, usiongee hivyo. Unajua
Hapana.
Mzee,
Kama
ndio ni
na
sijaitana,
Unajua
nilikwambia kutoka
ona, kama
hata wewe ni mzee.
afande, nilikwambia kutoka kitambo.
sijaitana hufai kuniambia ni mimi.
Huyu mzee anaona kama tuko hapa tumekuja kumfurahisha.
hapana, Amefurahi.
Mzee, unaona kama tuko game park hapa?
Hapana.
Tumekuja kuona wanyama.
Juu amekubali.
Si hata mmefurahia.
Mzee, wacha kucheza na sisi.
Mzee si ngurwe.
Usaiona hizi kama yakadewa kama ama nikusikie moja uone vyenye inafanya
Huko tumekuja kuona nguruwe.
Wewe
Mzee, si nguruwe
maneno.
chungana na
tulikuwa tumekuja kuona.
Sasa wacha ikuwe hivi sasa.
Ala?
Okay, mimi nateta on behalf of the team.
Nitafungulia hiyo mbwa hiyo wachezee kidogo hata.
Listen, listen.
Hiyo mbwa imekonda sana. Hiyo hata inaniuma.
Sasa nataka tuongee kiwazee. Wazee wakiketi, hata kama kuna pahali umelazimika, pia sisi tumelazimika kwa biashara ambao hatukuwa tayari. Na unajua pesa kama hiyo kusemekana itolewe pahali na iko imepangiwa mambo kama inakuwaga bado ni jambo tu la kujitolea, ndio vurugu iishe na uadui uishe na ujirani uendelee, ujirani mwema. Ndio kweli. Alafu ndio tuondoe uadui yako kwa huyu mzee na kijana yake, muendelee kuishi kama majirani wazuri. Unaona? Sasa ile kitu ni kuambia, kujiomba tu. Kama umeona tumefanya jambo la busara, tuamushe na kamia moja.
200.
Kwani unajua hiyo ni kama kuwepea ng'ombe mzima?
Ibaki 2.1. Si kwa lazima. If that is a request.
Na pia kama pia mzee, sisi unajua tuko hapa, sisi tunalipwa na serikali. Ukiona hiyo pesa yako,
Amusha wazee na ka 100.
Ah, ni sawa.
kaa nayo. Sisi hatukubembelezi.
Sijawaita. Si hata sijawaita.
Sawa, wanapewa pe mshahara na serikali. Mimi sipewi mshahara na serikali.
We, tumalizieni ile maneno hapo ama mtamalizia hapo?
Sawa. Udhuri.
Tuandikanie hapo.
Tuende pale tuandikanie maneno.
We Dave. Dave, unajua maafisa wanapewa na serikali mshahara. Mimi sipewi, uniamusha na kitu kwa kiti bwana. Nisikie hata mimi nimeongea kama nini.
Hiyo haina shida. Tutaongea tu lakini sio ati venye unataka.
Si ndio? Hapana, sio ati kwa kulazimisha. Hiyo ni ombi.
Mzee, mende utahesabu.
Nini?
Mende.
Acheni mambo mingi juu mzee ametuongeza hiyo motina na hajaleta maneno mingi.
Anasema kila mfuko iko huku ni pesa.
Hiyo ndio wanifikisha mzee wa
Hiyo nitakupea bure, nitakuachia.
wanakupika mpaka huku wanataka kuweka huku.
Mzee anamwambia hizo hiyo umbwa.
Inaniumanga hapa.
We.
Lakini hata hivyo
Pale. Eh?
Tajijua umbwa.
Mzee uko na kiburi na huwezi pikia hata huku.
Hizo uchinjie umbwa, alafu uzichome.
hapa kuna ukulima ya nini? Dave, kuna stock.
Kuna stock hapa, kuja chukue.
Mzee uko na kiburi
Sasa kuja nikuonyeshe. Sasa ile ulikuwa unipatie Dave, ile kachai nilikuwa nasema anipatie mimi juu maofisa wanasema nalipwa na serikali, asinipatie. Alilisi hiyo tu stock ni sawa, nimeridhika. Si ndio? Ika hivyo.
So,
So tuko 2.2.
2.2.
mzee, si ushuke uchukue milioni 2.
Sisi tunafanya kazi ya serikali tunalipwa bwana.
Huh?
Hatutaki mshahara yako mzee.
We, si ushuke ufike milioni 2.
Kula peke yako.
Hapana. Hata ni venye nimejua hiyo maneno ya urafiki na ujirani ndio mfanya iteremke juu sitaki vita.
Yeah.
Na sikuwa nimechukua hii shamba ndio tukakosana na familia.
Sasa Dave, simuagiri kesho Monday namna gani?
Yes. Okay, nilikuwa nataka kwanza tuandikania kwamba amekubali ni mpedo na mimi niko tayari.
Mnakutana wapi?
Forex imenisaidia.
Okay, ndugu yangu. Tumekubaliana hivyo. Wewe uko na namba ya simu ya huyu, namba ya simu ya rununu.
Eh, kunayo.
Dave uko na namba ya huyu ya simu ya rununu, namba yake.
Nilikuwa naomba kwanza kama ingewezekana. Najua saa hii chief hajatoka kwa ofisi. Tufike pale tuandikanie ama hawezi.
Leo Sunday. Leo Sunday hawezi.
Acha ikue kesho.
Hata wakati niliongea naye.
Mi naona hivi.
Ile kitu inaweza fanya akuje chief.
Ni vita.
Ama hawa wazee wa kijiji ni kitu emergency. Na hakuna emergency. Hii sio emergency.
Mimi naona hapa agreement iko sawa. Huyu kama amekubali kukupea shamba. Nyinyi kesho ni on Monday.
Na kuja na ile makaratasi waliandikania.
Sasa kesho juu ni on Monday, huyu ako na wakili wake, uko na wakili wako.
Yeah.
Sisi hatuta mkiwa na wakili na huyu akiwa na wakili, hii imetosha. Si lazima sisi tukue. Unaona? Pesa transact pesa kwa huyu.
Aondoe kenye anaondoa.
Tuandikanie.
Muandikanie shamba.
Mzee, Baba Dave, kwanza sagulia na mimi.
Yeah.
Sasa amka tu kwa heshima. Kulingana na vile naona hata kama tumefinyika na akafinyika, juu hii yote ilikuwa kila mtu ajifinyilie kidogo apate nafasi ya kuachilia ule mwingine mambo iweze kusonga. Salimia huyu mzee na usibebe hiyo maneno tena. Msalimie kwa heshima.
Sasa ni kitu nimeona.
Salimianani kama wazee wa kijiji ya ile.
Sasa mzee, sasa mimi nasema aje mzee?
Unajua tutawaacha mkiendelea kivyenu.
Usikubali tena ati nikipitia hapa hivi hapa ama ukipitia hapa tukiwa maadui. Sasa tukiwa marafiki, ndio tumeongea kama wazee na tunaelewana.
Ya msiwe isiwe uadui. Ukimuona akuwe ndugu yako, my friend.
Siku nyingine usifungulie bua tena vijana wako waambiange tusiwe ati udui na adui na hao. Mimi sina ubaya na wewe, na wewe usikuwe na ubaya na mimi.
Kesho, asante sana.
Kwa hivyo tukae kama madugu. Juu tumeelewa, tushaelewana, si ndio?
Sawa sawa, tumeelewana.
Yeah.
Na umefurahia sasa kukuwa na kijana mzuri.
Ama kuna shida?
So, sikukuwa ni yeye.
Hata mimi nashukuru wewe kwa sababu umekuwa umetulia, tukafanya hesabu mzuri na tukaelewana.
Okay.
Sasa naye mzee, hii mifugo ikibaki hapa, keti chini.
Yes.
Ningeomba, najua unaweza kuwa hujazoea ukulima.
Sijazoea.
Dave, utaongea na mfanyikazi mmoja wa huyu. Najua huyu ataongea na mfanyikazi mmoja wake ama wawili kama utafika bei ile. Ulikuwa unawalipa pesa ngapi?
Nilikuwa naulizaje Mr. Doro?
Ngiri tisa tisa.
Tukimalizana mzee, utakubali maybe hao wafanyikazi waendelee na shughuli?
Mkielewana haina shida.
Unawalipanga aje per month?
9,000 each.
Oh, ni
9,000.
Ngiri kenda kenda.
wawili. Asante.
Majina ya mbere. Wanyita?
Okay.
No, nimegwika atĩrĩ, unajua watafanya hivi, watakusaidia vile walikuwa wanaendelea na ukulima na ratio ya kuchanganya hiyo chakula vile wanapea ni mara ngapi kwa siku, ikishikwa na ugonjwa wanaitanga daktari mgani.
Wako na hiyo knowledge.
So kuna vitu mingi mtafaa mu exchange, akupee namba ya daktari wa mifugo, akupee mwenye anamsupplyia hizi animal feeds. Unaona? Wale watu wanafanyanga mambo na stima hapa, in case juu mifugo huku zinahitaji stima, unaona? Namba za wale wa kuja maji ikileta shida, piping, unaona? Plumbing. So kuna mambo bado mtahusishana kimaisha. Unaona? Na kama pia wewe
Nitakuwapea wote. Wote nitakupea mpaka daktari wa stima.
So be friends. Jambo langu ya kusema ni be friends.
Hiyo nitaenda nayo.
Hubo achana nayo.
Kuna kitu moja ningekuomba. Nisaidie na Mike. Mzee, kuna kitu moja ningekuomba mbele ya watu. Saa hizi unaona Devi venye amejifinya na
Na Charles, naona kama utapewa maji ukunywe. Una hiccups mbaya.
sana. Niweke maji hapa. Unaona? Devi, unaona venye amejitolea.
Kabisa. Kabisa.
Amejinyima. Mimi kenye tu naweza kuomba kama baba yangu, mambo ya pombe tafadhali mzee, saizi huwezi niambia kuna kitu inakusumbua kama shamba itarudi.
Hiyo kitu unajua
Unaona? So utaniambia kuna kitu itakusumbua ati ndio inafanya uende kwa pombe.
ilikuwa ni stress ya shamba.
Ni sawa, ndio hiyo ndio nataka tukubaliane kitu moja.
Sasa hii yangu itaisha kabisa. Hiyo stress yangu yote.
Juu.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.